Naitwa Misoji Abel Musa, nasoma fani ya ushonaji mwaka wa pili. Fani ya ushonaji ni nzuri sana na nilichagua kuisoma kwa sababu inalipa, naweza kujiajiri au kuajiriwa. Kwa sasa nimejifunza kuna shati, magauni na sketi na suruali. Kwangu mimi sioni ugumu wowote kwa sababu ni fani ninayoipenda na niliichagua kwa manufaa yangu, niliona inanifaa. Wanaonitazama na washauri tu, fani ya ushonaji sio fani ya kudharaulika, ni fani kubwa. Yaani ni fani inayokufanya wewe ukae mjini. Muipende fani ya ushonaji. Ushonaji fursa zipo. Kwa mfano tuseme unaweza kwenda kwenye kampuni lolote lile. Tutoe mfano Mwatex, ni kiwanda cha nguo. Ukienda pale unaweza kuomba kazi, ukaulizwa una ujuzi gani na fani hii? Unaweza ukasema labda najua kushona nguo fulani. Ukaulizwa unajua nguo za kike na za kiume? Unaweza kusema hapana au ndio. Wakuuliza sisi tunataka mshonaji anayejua nguo za kiume tu. Je, kama hujui unatakiwa ufanye nini? Uje VETA. VETA wanafundisha nguo aina zote. Ndio hivyo. Kwangu mimi naweza kujiajiri kwa sababu nikijiajiri nitakuwa na uhuru kwa jambo lolote lile. Lakini nikiajiriwa kuna vitu nitapewa limit. Na mimi limit sipendi. Ndio kitu kilichonifanya nichague kujiajiri.
Kwa majina naitwa Winfrida Petro, nasoma VETA Mwanza LVTC, nasoma fani ya ushonaji. Vitu tulivyofundishwa kushona mashati, kuna kushona mashati, yani kudesign nguo mbalimbali. Kwa mfano mashati, gauni la shepu, sketi ya malinda, magauni, suruali za shule na vinginevyo. Kwa soko ninavyoliona, soko lipo na linalipa. Maana huwezi ukafanya chochote bila kuvaa. Mimi kwa mimi nimepanga kujiajiri. Napenda kujiajiri ni kwamba yani unakuwa una uhuru wa kufanya jambo lolote. Unaweza ukafanya hiki, ukafanya hiki, lakini ukawa umeajiriwa unaweza ukafanya kama kuna uoga fulani hivi. Maana naweza nikaharibu kitu cha bosi hapa, nitakilipaje? Mimi naambia vijana wanaonitazama, fani ya ushonaji ni fani nzuri na inalipa. Wajiajiri, na unaweza kujiajiri hata kuajiriwa pia.
Mimi kwa jina naitwa Mwalimu Veronica Gabrieli, ni mwalimu wa ushonaji nguo katika chuo cha VETA Mwanza. Hapa wanajifunza mavazi mbalimbali, yani wana design mavazi mbalimbali ya kike na ya kiume pamoja na kazi zingine ndogo ndogo za ufundi ambazo wanaweza wakajipatia fedha au mahitaji yao ya msingi huko wanakoenda kuanza maisha wakimaliza mafunzo. Na katika fani ya ushonaji nguo tuna level mbili ambao ni mafunzo ya muda mrefu. Kuna level 1 na level 2. Kwa hao unaoona hapa ambao wanaendelea na kazi ni level 2. Level 1 wako darasa lingine. Pia tunatoa mafunzo ya kozi fupi fupi ambao na wenyewe wanaingia mafunzo ya mchana kwa muda wa miezi 5. Baada ya miezi 5 wanaenda field kwa muda wa miezi 3. Kwa hiyo wanakuwa na miezi 8. Na hapo mtu anakuwa na uwezo wa kujiajiri au kwenda kuajiriwa. Na pia lengo la hawa wanaosoma muda mrefu, kuna wapo wanaoendelea na mafunzo yao mpaka ngazi za juu, na pia wengine huwa wanaendelea na kazi za kujiajiri au kuajiriwa sehemu mbalimbali. Muona mwanafunzi huyu anaitwa Winfrida, anashona shati na hili shati ni la mikono mirefu, lakini sasa hivi hatua aliyopo anaweka kola. Kwa hiyo yuko kwenye hatua ya utengenezaji wa kola kwenye hili shati.